Tuko hapa na unajua saa yetu hii ya pili huwa inakuwa inasimamiwa na Serengeti Light. We light up your mood, we light up your vibe, we light up your moves. Baridi.
Yeah. Unajua Traveler alivyosema
Hey.
nimekumbuka kitu kimoja miaka miwili imepita.
Nyaga.
Kuna mtu alipijaga naliamsha dude.
Ah. Noma sana.
Noma sana man.
Hatari sana.
Kinyamwezi ni kwamba Serengeti Lite sasa hivi wana kila sababu ya kujivunia kwa sababu sisi binafsi kama Watanzania tumewapokea vizuri na tunaelewa nini wametuletea. You can light up your imagination, you can light up your energy, your vibe na kila kitu kwa sababu Serengeti Lite got your back.
Hakika, hakika, hakika.
Kwa hiyo kama they get your back, why don't you get like their back? Ishi nao mzee wangu. Hali ya hewa hii ya leo bwana, kuna kama kimvua fulani hivi kina approach kwa Dar es Salaam. So ukipata zako Serengeti Lite ya moto Kinyamwezi vizuri kabisa, niamini mimi utatushukuru baadaye. Kodi yangu ya kwanza leo inatoka Kodi Plus One Marekani, na ni kodi fulani hivi nzuri hasa kwa wale ambao wanafuatilia zaidi, umeelewa?
Okay.
Yeah, kodi inasema msanii Young Thug amefanya show yake ya kwanza kabisa baada ya miaka 3 kupita. Kama unakumbuka, Young Thug alikuwa zake jela kwa muda wote huo wa miaka 3 kwa makosa au shutuma ambazo zilikuwa zinamkabili yeye pamoja na kundi lake lote la YSL, umiliki wa silaha bila kibali, lakini pia makosa ya kihalifu.
Definitely.
So baada ya kutoka for the first time amefanya show kwa mara ya kwanza na watu wanamsubiri kinoma kwa ajili ya albamu yake.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa.
Hatari sana.
Inapendeza.
Light up your mood.
Iko vizuri sana.
Whoa.
Jamani, naomba niombe taarifa wale wote ambao wanatuangalia sasa hivi kupitia YouTube account yetu live.
Oh yeah.
Wanaomsubiri amefika. Ni muda tu wa kumsikiliza Mbosso, muda sio mrefu.
Okay.
Mtapatana naye, mumuulize maswali yenu magumu. Kama ile daftari na yeye anatugaia, sisi tuachane na utangazaji pia heri. Hakuna hata shida. Sasa kodi nyingine ni kutoka Plus One pia Marekani.
Okay.
Bado tumeamua kukaa Marekani kwa sababu sisi tunaenda sehemu yoyote.
Asante.
Yeah.
Oh yeah.
Kodi zinamwagika namna hiyo. So kodi kutoka Marekani inasema Rappers Russ ameweka wazi kutumia dola 250,000 kwa ajili ya maandalizi ya listening party ya albamu yake mpya. Dola 250,000 ni sawa na milioni 666.8 za Kitanzania.
Milioni 600.
Wacha kwanza nicheki. Cheka.
Vuta pumzi kidogo. Alafu piga Serengeti fulani hivi ya baridi.
Afutulia.
Shusha koo, alafu sema Mwenyezi Mungu nijalie.
Albamu mpya ya Russ inaitwa Wild, itakuwa albamu yake ya 6 ambayo kila kitu kwenye album kimesimamiwa na yeye mwenyewe kama executive producer.
Na huyu Russ sasa ndio yupo kwenye ile ligi ya Tory Lanez, ni miongoni mwa rappers ambao hawapo chini ya uongozi wowote.
Okay.
Kwa hiyo yeah,
Yes, so kuna design kama kuna mabig fish hizi wanaona nyie mnatuzingua keki hatuili yote.
hawapendi. Kwa hiyo jamaa Russ, huyu Russ ikitokea albamu yake ameuza bilioni 1, basi bilioni 1 yote ni ya kwake yeye na timu yake, akiamua
Amechukua ya kwake.
Okay. Kwa hiyo kuandaa kitu kama hichi ni kawaida kabisa.
sasa huyu ni meneja wangu na yeah.
Nimewahi
Hizo pesa ni ndogo.
Kabisa.
kumsikia kwenye interviews fulani akisema yeye anapenda kuwa independent kwa sababu kama angetamani kuwa kwenye lebo angeweza kwenda bank akakopa pesa akafanya muziki.
Yeah. Umenielewa sijui? Yeah man.
Jamaa fulani hivi ana manywele mengi, unanielewa bwana, hatari sana.
Manywele mengi. Yeah. Zamani kuna movie moja ilikuwa inaitwa The Crow, kama mmewahi kuiona. The Crow, kuna jamaa mmoja alikuwa anatembea na huyo nanili za Crow, ana manywele kama Russ.
Okay. Ah.
Yeah.
Ngoja nitaenda kuitafuta. Ndugu zetu hapa pembezoni hapa Afrika Magharibi, +234 Nigeria.
Ndio.
Yeah.
Mwanetu kabisa Rema ametoa kodi kwamba anajiandaa kuachia album yake mpya ikiwa unanielewa vizuri, na ikiwa ataachia hiyo album basi itakuwa ni album yake ya tatu.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Nice. Nice.
Kama mnakumbuka vizuri kodi hii na kusambazia uweze kuelewa vizuri kwamba album yake ya kwanza inaitwa Raven Roses ambayo ilitoka mwaka 2022 na hii ya mwaka 2024.
Yeah.
So akija akiachia hii maana yake inakuwa ni albamu yake ya tatu kwenye career yake ya muziki.
Okay.
Ndio mwanetu alikuja hapa Zenji na akaimba kwa dakika kadhaa na akabeba mpunga wake na akatambaa kama ambavyo kodi zinatambaa.
Na ni mwanetu ambaye muda wa sound check alikuwa amelala zake hoteli.
Yeah. Yeah.
Kuna choreographer mmoja mdada fulani hivi wa kizungu, yeye ndo alikuwa amesimama mbele ya dancers wake kama Rema.
Okay.
Kwa hiyo moves zote alizokuwa anazifanya dancers au yule choreographer wa Rema ndo alichokuja kukifanya Rema muda wa show, ila kitaalam yeye muda wa zake wa
Okay.
Sound check amelala.
Anakuwa anakula piki.
Okay, kwa hiyo hiyo ukisikia ndani yako na kuona mtu, namuona mtu.
Ndani yako.
Ndio yule sasa. Yaani muda wa sound check Rema anakula zake Serengeti Light.
Ndio hiyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.